Aingĩ nĩgetha tũke tũmenye real empowerment nĩ kuga atĩa. Tondũ rekei ndĩmwĩre, empowerment rĩu nĩ ĩno. Empowerment nĩ ĩrĩkũ? Empowerment nĩ ĩrĩkũ? Tondũ tũcui tũtano tũtingĩgũteithia, gakũrwe gatingĩteithia mwanake wa nduthi, nĩ kaba nduthi, nĩ kaba gĩthĩi, nĩ kaba carani, na nĩkĩo tũgĩte kuga Mama Simba amefanya kazi mzuri, muna support.
Hey. Wapi makofi mazuri ya KT jamani? Wanarika simama tafadhali, simama tafadhali. Mheshimiwa utaongea. Mheshimiwa utamalizia. Sasa utamalizia. Usoma tu hapo. Watu wote wasimame tafadhali. Kwa sababu sasa ya nyuma wapi ya
Sasa tuko hapa. Mureciria gũgũikara atĩa gũkũ? Mureciria gũgũikara atĩa gũkũ? Si kutakaa poa fiti kabisa. Kutakaa thank you very. Kutakaa thank you very. Thika oe! Thika oe! Na above all, makeria mothe, nĩ tũraiguana. Atumia twĩkuo. Mama Simba in the house. Atumia tũraiguana. Ũmũthĩ ũkũinũka ũkiugaga Mama Simba, mama, mama. Jeshi yangu oe! Jeshi yangu oe! Mnajua mimi nachezanga kama mimi. Leo nitacheza kama mimi. Tuko sawa? Omothe na inyuĩ mũgũthiaga mũkiugaga kĩndem gitũ, kĩndem gitũ, kĩndem gitũ, kĩndem gitũ. Ni aje, ni aje? 2007 mko aje? Nĩ kuonania ndũgaikare hau wĩna stress. Nĩ mũkenete Deputy President witũ nĩ akinyĩte? Nĩ mũkenete Deputy President e gũkũ? Nĩ mũkenete Ndwari e gũkũ? Nĩ mũkenete Kawanjikũ e gũkũ? Ĩ Mashua? Ĩ boyfriend yakwa Osoro? Ĩ mheshimiwa wa Kabete mũrata wakwa? Ĩ mheshimiwa wa macukuru kĩmbĩcĩ gĩakwa? Ĩ waziri Rũkũ wa kuma Embu? Nĩ mũkenete? Rĩu tũgũikara ũguo, nĩ magũka gũtwarĩria, tũcoke mũthenya wa ũmũthĩ. Wana mbogi yangu ya nduthi oi. Ni aje, ni aje? Ngumi mbwekse ngumi. Ene twendete ageni. Rĩu mũmenye mũrĩ othe mũikarĩte gũkũ. Mamu wanyu nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ, na rĩrĩa mami araria, ciana ciake cikiraga nĩgetha mami ahote kũmabanga. Jeshi yangu oe! Jeshi yangu oe! Jeshi power! Jeshi power! Wamama mwa! Wamama mwa! Andũ a kanitha Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete? Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Msema kesho. Msema kesho. Msema kesho. Asante sana. Nĩ mwatũma ndĩo nĩ Kenya yothe. Nĩ mwandeithia andũ a Thika. Andũ a Thika nĩ mwandeithia. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa wenderi. Huku kunaitwa Thika mjini namba 237 na karibu. Yangu ya leo ni kumwambia mũndũ ndeenjaga. Ndamenya andũ a Thika nĩ mũnyendete no mũthĩ na Ngai amũrathime. Rĩu mũhorere mũigue ngĩhoya, nĩguo mũhorere mũigue ngĩhoya. Naibu wa Rais, hapa kwetu Thika mjini tuko na soko moja iko Ngoingwa, kuna ingine iko Kiganjo, kuna ingine iko Gatuanyaga na kuna ingine iko Goriba. Na sasa najua award ya Madaraka Market ndio iko karibu kumalizika.
Tungeomba naibu wa rais uende uambie rais ile siku atakuja kucommission Madaraka, kuna inspection center iko pale, akuje pia hiyo, na hiyo iko 60% na inatumia 700 million Kenya shillings, na tunasema asante sana. Lakini kuna barabara ambayo imetoka hapa Muguga, na hiyo ndio tu barabara tumepatiwa na serikali kuu. Hiyo barabara imeenda mpaka Githima, alafu inaenda Koma, alafu hiyo barabara inakuja kutokea Kisii Estate. Naibu wa Rais, hiyo barabara tungetaka ama tungependelea uambie rais kule inapitia iko karibu kufika, iko Grai inaelekea kufika Githima, uambie contractor.
Nisalamieni, salamieni hewani. Bwana asifiwe jameni. Amina, asante sana, asante, asante, asante. Nasikia Wameru ni wengi hapa, nasikia pia Wakikuyu pia ni wengi zaidi hapa. Sisi ni jamii moja ama namna gani? Unajua kuna watu nimeanza kusikia akisema sijui mlima pande ile, mlima pande hii. Si kilima ni moja jameni? Eh? Ni moja si moja? Wangapi wanasema mlima ni moja hapa, mlima ni moja, mlima ni moja? Basi, asante sana. Sisi tumekuwa hivyo tangu jadi na tutaendelea kukua pamoja. Si wakati wa mzee Kenyatta tulisimama pamoja sisi zote kama jamii. Mzee Kibaki vile vile tukamshikilia tukiwa pamoja. Uhuru Kenyatta tukamshikilia tukiwa pamoja. Sasa mimi Kithure Kindiki nikisimama hapa iko makosa? Iko makosa nikisimama hapa? Wacha nione wale anasema hakuna makosa. Hakuna makosa. Very good. Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a. Ati mama nani? Ati mama nani? Mimi nataka kuwauliza, nyinyi ndio mlituma Mama Simba atuite sisi zote tukuje hapa? Nyinyi watu ya Thika ndio mlimtuma ama yeye ndiye amejituma peke yake? Nyinyi ndio mlimwambia atafute deputy president na mawaziri ambao wako hapa na wabunge hapa wakiongozwa na leader of majority Neithwe? Nyinyi ndio mlimtuma? Huyu Mama Simba si anaweza jameni? Hao wakubwa wote ameleta, Mama Simba anaweza hawezi? Mama Simba ni noma si noma? Mama Simba ni fire si fire? Wangapi wanasema Mama Simba ni fire, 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 fire? Hey, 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 hey. Basi, kwa sababu wakati nimejaribu kumwambia wacha nitumane, nilikuwa na kikohozi kidogo na sikia mapua, nikamwambia wacha nitumane, akaniambia no way. Leo ni leo, msema kesho. Lazima upike in person na ukuje mapema. Si umeona nimesalimu amri? Si nimejileta? Si unaona mimi naheshimu watu ya Thika? Si unaona mimi naheshimu viongozi wenu? Tuendelee na hiyo njia tukifanya kazi pamoja, tukisimama pamoja. Wacha niseme mambo machache kwa sababu hatutakaa hapa muda mrefu. Mumekuwa hapa na mmengojea kiasi, na viongozi walio hapa tutafupisha tu salamu, alafu tuchangie hii maneno ambayo iko hapa ya kusimama na vijana wetu na akina mama, tumalize hii kazi tuende nyumbani mapema, kwa sababu nilisikia vijana wakisema mapema ndio best. Si mapema ndio best? Si tumalize mapema? Kwani tumekuja hapa kupiga siasa? Si tumekuja maneno ya maendeleo ya Thika?
Si hiyo ndio imetuleta hapa? Kusimama na wanabiashara wadogo wadogo, vijana wa nduthi, wanabiashara wale wako chini mashinani. Kuna watu huko Nairobi wanatuambia tuachane na kusimama na watu wadogo wadogo, tuwaachilie wakae hivyo wateseke. Ati tukikuja hapa kuwasaidia wanasema tunawahonga tu. Kuna mtu amehongwa hapa? Nyinyi ni watu wa kupewa honga? Nyinyi mumehongwa ndio mfike hapa? Alafu iko makosa gani kusimamia ama kusimama na vikundi vyetu vya wanabiashara? Iko na makosa? Tuendelee na hii program? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na program hii. Basi, kwa hivyo sisi tutaendelea kwa sababu hiyo ndio amri ya wananchi. Wamesema tusimame na hao. Unajua viongozi wengi wamezoea kutumia wananchi vibaya. Wakati hakuna kura kama sasa, hakuna kampeni kama sasa, viongozi wengi hawana haja na wananchi. Hawana haja na watu ya bodaboda, hawana haja na watu ya mama mboga, kwa sababu hakuna kura inapigwa. Wanapitia kwa barabara tu hapo, wanapita kwa barabara, wanawasalamia, alafu wanasema kwa herini. Wanangojea siku ya kampeni, ndio wanakuja na reflector ya shilingi 50, wanapatia watu ya nduthi kuwadanganya ndio wawapigie kura. Na chumvi ya shilingi 10, alafu apron ya mama mboga. Saa hiyo ndio mama mboga anakuwa important. Sisi watu ya Kenya Kwanza tukiongozwa na rais tumesema vile tulisema tutasimama na watu walio chini katika biashara zao, katika hustle zao, katika matatizo yao. Sisi tutasimama na sisi na nyinyi, kukiwa mvua, kukiwa jua, mchana, usiku, kukiwa uchaguzi ama hakuna uchaguzi, kukiwa campaign ama hakuna campaign. Tutaendelea kusimama na nyinyi kwa sababu mlitufanyia heshima, mkatupatia nafasi ya uongozi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hiyo laini. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo? Wacha niseme kwa njia fupi sana vile serikali inang'ang'ana kujaribu kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu gharama ya maisha inaumiza sana watu ambao wako katika hali ya chini, wananchi wa kawaida. 2022 wakati Rais Ruto amechaguliwa, tulikuwa tumepata matatizo mengi ya kiuchumi kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Ile corona ikafanya uchumi ufungwe kwa zaidi wa mwaka moja na nusu. Hakuna biashara iliendelea, matatu zote zikasimamishwa, hoteli zikafungwa, watu wakaambiwa wasiende kazini, wakae nyumbani kwa zaidi ya mwaka moja na nusu, 2020 mpaka 2021. Hiyo corona ndio ilisababisha uchumi wa Kenya uharibike kwa njia kubwa sana, na ndio unaona saa ile Rais William Ruto anachaguliwa 2022 September, unga wa ugali ulikuwa umepanda sana ukafika 250, petroli ilikuwa imepanda sana ikafika 217 na kilo, pesa ya Kenya ilikuwa imekosa nguvu, dola moja ilikuwa inagharimu shilingi 167 ya Kenya. Na katika hii miaka miwili tumejaribu kiasi, kuna vile tumefanikiwa kiasi, lakini bado tunang'ang'ana ili kupunguzia mwananchi gharama ya maisha hata zaidi, kwa sababu hata kama unga imeteremka kidogo, vile ilikuwa 250 imekuwa 165, lakini bado hiyo iko juu, tunang'ang'ana nayo ndio ifike 120 ama 100 flat, ili mwananchi wa kawaida aweze kumudu bei ya unga. Ile petroli ilikuwa inagharimu shilingi 217 kwa lita. Kila mwezi tunapunguza shilingi 2, shilingi 3, shilingi 7, shilingi 1.
Imekuwa sasa imeteremka kati ya 2022 September na sasa imetoka 217 imefika 174, lakini bado tunang'ang'ana nayo. Bei ya petroli iendelee kuteremuka ndio mwananchi wa kawaida asiumizwe sana na maisha. Ile shilingi ya Kenya ambayo ilikuwa imepoteza dhamana kwa njia kubwa, ilikuwa shilingi 167 kwa dola moja, sasa imepata nguvu kidogo, na sasa ndio unaona shilingi dola moja sasa ni shilingi 128, 129, na tutaendelea pia kukazana ili pesa ama sarafu ya Kenya ipate nguvu hata zaidi, wananchi asiumie sana huku mashinani. 2022 September sukari kilo 2 ilikuwa 520. Saa hii ni 340. Kilo moja 2022 ya sukari ilikuwa 250. Saa hii ni 170. Na bado tunang'ang'ana. Tungetaka kilo ya sukari ikuje shilingi 100 na kilo 2 isizidi shilingi 200 ili mwananchi wa kawaida aweze kumudu maisha. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Tuendelee kupunguza gharama ya maisha, tusiendelee? Jambo la pili, tukasema watu wengi mashinani katika taifa letu la Kenya ni wakulima na wanapata riziki yao kutokana na ukulima. Tukasema ya kwamba tunang'ang'ana kuboresha bei ya mazao yetu ya kilimo iongezeke kutoka mahali tuliikuta 2022 September wakati utawala huu uliingia ofisini. Majani chai mapato imeongezeka kwa jumla. Average price imetoka 44 shillings imefika 64, lakini bado tuko na kazi kubwa ya kufanya ya majani chai. Lakini collectively nationwide 2022 nchi ya Kenya ilipata bilioni 138 kupitia kuuza majani chai nje ya Kenya. 138 billion in 2022. Tukaweka gia ingine, tukaongeza subsidized fertilizer ambaye ilikuwa ina, tukapunguza bei ya fertilizer tukapatiana kwa KTDA na ikasaidia 2023 ile majani chai tuliuza ng'ambo ikaongezeka ikatoka 138 billion ikafika 181 billion. Last year 2024 hiyo mapato ya pesa ya kigeni kutoka kwa majani chai imetoka 181 billion imefika 215 billion, the highest price fetched by tea in the Republic of Kenya since independence. Kahawa yetu ilikuwa imepoteza bei, ilikuwa 50 shillings kilo moja, 60 shillings kilo moja. Tukapeana fertilizer iliyopunguzwa bei ya serikali. Ile fertilizer ilikuwa 7,000, tukaweka pesa ya serikali tukapunguza ikakuwa 2,500. Wakulima wengi wakaitumia. Mwenyezi Mungu akatubariki na mvua. Tukaondoa macartels, wale brokers walikuwa wanaibia wakulima hapo katikati. Tukaleta sheria mpya, tukatengeneza Nairobi Coffee Exchange ambayo wakulima wengi walikuwa wanaibiwa kule. Leo hii ile kahawa ilikuwa inalipa mkulima shilingi 50 kwa kilo, shilingi 60 kwa kilo. Leo hii ni 120, 130, 140, 150 per kilo to the coffee farmers of our country. Siko kahawa hapa Kiambu? Siko kahawa hapa inakuzwa hapa kaunti ya Kiambu? This year we are paying 120, 130, 140, 150. Paka pale Othaya, some factories are paying 162. A record price. We have never attained that price for the last 35 years. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee?
Because we want to create coffee millionaires, tea millionaires hapa mashinani. Ama namna gani? Maziwa 2022 ilikuwa 33 shillings, 34 shillings a liter. Sasa imefika 50 na bado tunakazana hiyo bei ipite hata hiyo 50 ambayo tumepata sasa hivi. Kwa hivyo tunajaribu kuongeza mapato kwa wakulima walio mashinani, wapate pesa zaidi mfukoni, wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa maziwa, ndio Kenya yetu ipate nguvu kidogo. Na mnajua ya kwamba ile IMF, shirika la fedha duniani, mwezi jana limesema kati ya 2022 na sasa uchumi wa Kenya umepanuka kidogo. Vile Kenya ilikuwa nchi namba 8 Afrika kwa ukubwa wa uchumi, sasa imesonga mbele nafasi 2. Kenya ni namba 6 barani Afrika na imepita nchi ya Ethiopia na nchi ya Angola. Na tunaendelea ndio tutoe Kenya hiyo namba 6, tuende namba 5, tuende namba 4, tusonge tukisonga mpaka siku ile tutakuwa the best economy in Africa. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo kazi ya kuboresha uchumi. Jambo la tatu, tukasema wale watu wengi mashinani huku kama sio wakulima ni wanabiashara wadogo wadogo. Tukasema wale wanabiashara wadogo wadogo tuwapatie heshima na tuwapatie masoko ya kisasa ya kufanyia biashara zao. Tutoe mama mboga kuuzia bidhaa zao kule nje na mahokas kuuzia bidhaa huko nje. Wanapigwa na mvua, wanapigwa na jua, wanapigwa na vumbi na wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio umeona tumeanza ujenzi wa masoko zaidi ya 400 Kenya, na kati ya hayo masoko 400 tunajenga Kenya, 23 yanajengwa hapa Kiambu, na tunaendelea kuongeza masoko ya kisasa ambayo tutajenga hapa Kiambu. Katika constituency ya Thika.